Babe,
Niambie mpenzi.
Nimeenjoy sweetheart.
Na mimi nimeenjoy sana mpenzi wangu.
Babe, unaniahidi hutaniacha kweli babe?
Naam. Sana kuachaje kwa mfano mpenzi wangu. Mtoto mzuri kama wewe, vishavu vizuri hivi.
Kweli?
Siwezi nikakuacha.
Nakupenda sana mpenzi wangu, lazizi wangu.
Nakupenda zaidi. Naachaje kukuacha?
Mimi na hofu najua babe.
Siwezi nikakuacha kwa kweli.
Kweli?
Sema tatizo ndio hivyo tu.
Ni promise.
Siwezi nikakuacha kwa kweli.
Kweli?
Wangu, siwezi nikakuacha, nakupenda sana.
So kwa mfano mume wangu akaja kuniacha tena kweli?
Mimi nataka kama leo akuacha nikuoe.
Kweli mume wangu?
Mhm.
Tafurahi mpenzi wangu.
Basi fanya hivyo basi.
Utakuja lini tena?
Kwani?
Upepo vuma mashariki, unipepe kwa magharibi, na roho ipone. Labda ungesema kwa lipi ambalo sikufai, na ukipata muda uje unione. Nimezama meli feli, shilingi naelea, au ule ujazo wa bahari umeshapungua, kule kunipamba pamba kwa zawadi, kujitumisha vimeseji, mapenzi mabaya hapana, oh majaliwa siku
Mume wangu. Ah, eh.
Mke wangu, huyu ni nani?
Huyu kakaangu.
Kakako vipi? Mbona mimi simuelewi kama kakako?
usisite kunisalimia,
Mungu wangu. Kakaangu huyu, sikwambia ni kakaangu.
Oya bro.
Sasa pale unataka
Bro, huyu ni mke wangu bro.
kama
kumunini?
Bro, huyu ni mke wangu. Nimetoa mahari.
Mimi na makosa gani?
Eh?
Kakako kivipi? Mbona mimi simjui kama ni kakako?
Nishakwambia huyu ni kakaangu. Naomba mwache kwanza. Tuongee.
Sasa kwani mimi
Mwache.
Bro,
na
Hey, hey, hey.
haiwezekani mwachaje vipi wakati
We, we, we. We vipi?
labda ungesema kwa lipi ambalo sikufai, na ukipata muda uje unione.
Nini?
wewe unaamua kunifanyia hivi sasa hivi?
Nisikilize nikwambie.
Kila kitu nafanya kwa sababu yako.
We, shut up, shut up. Nimekwambia yule pale ni kakaangu. Nachokuwa ukielewa hapo ni kitu gani?
Kakako kivipi mnashikana?
Kwani mtu kakake ndo hawezi kumshika?
Sio kama hivi, distance kama hii. Kama ungeolewa na mwanamke ungekubali?
Ndio. Ndio, ningekubali, sikubali kwa nini?
Ah, mke wangu sikubali.
Ah, we, sikiliza nikwambie, usinipande kichwani, sawa? Tumeelewana sijui?
Kivipi?
Kivipi uelewi au?
Kivipi?
Nimekwambia yule ni kakaangu. Unataka kumpiga ili iwaje? Eh, siku hizi hauniamini tena, si ndio?
Haiwezekani, acha kama wewe.
Haiwezekani nini? Haiwezekani nini? Wewe mwanamume uko vipi kwanza?
Ah, mimi mke wangu mimi sikubaliana nalo.
Wewe usinipande kichwani tafadhali. Umenisikia? Kama vipi tuachane, mimi naondoka.
Mke wangu, usifikie huko, usifikie huko mke wangu tafadhali.
Niache, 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 niache.
Basi ya tufanye ishi. Tufanye ishi mke wangu.
Mkeo nani? Mwangalie kwanza.
Mke wangu mimi ndio nakupenda. Mke wangu. Kwa hiyo mimi naenda kwenye harakati, si unajua asubuhi tena.
Njema wewe. Oh, usijali.
Akiwa makini. Sitaki usilete mambo kama ya jana unajua.
Usijali.
Unaniahidi. Nikija mara hii mimi sielewi. Ni sijui cha kaka, sijui cha nani, mimi navunja tu.
Usijali, usijali, yani usijali.
Haya.
Basi unanipenda wewe.
Nakupenda sana. Yaani wewe mwenyewe unaelewa.
Nakupenda pia.
Lakini nakuomba mke wangu, chonde chonde.
Usijali baby wangu, usijali.
Haya sawa. Kwa hiyo kila kitu sawa.
Safari njema, kazi njema.
Pesa si inatosha ile? Haya, mimi ndo zangu kazini.
Haya, poa, karibu maisha. Safari njema.
Haya sawa. Baadaye.
Haya, poa.
Nakupenda.
Nipigie kaka, sijui uko wapi sasa hivi. Halo kaka.
Halo.
Uko wapi sasa hivi?
Niko zangu mole hapa sasa hivi.
Ah, uko mole hapo? Da, na shida na wewe maana na
Tatizo kidogo nataka tuongee.
kuna nafasi?
Sawa basi, hakuna tatizo.
Okay, basi nakuja sasa hivi.
Haya, sawa. Sawa sawa.
Ah, vipi kaka?
Fresh kwema?
Kwema.
Harakati.
Alhamdulillah. Salamu alaykum.
Safi kabisa. Nipo, si unajua humu tena mazingira humu. Na kaka tunapunguza mawazo, mambo mengi kichwani.
Da. Kaka bwana, mimi nimekufuata na tatizo. Na nimekaa nimefikiria, nimeumiza kichwa sana, lakini nikaona nikushirikisha.
Ndio.
Kutokana nimekaa nikajiuliza sana, nimekosa kupata jibu.
Ndio.
Kwa hiyo nikaona wewe ndo mtu wangu ambaye mara nyingi huwa unashare sana vitu.
Ndio.
Acha nikueleze hivi sasa. Bwana kaka, mimi jana nilipokuwa narudi zangu kazini, nimkuta mke wangu amesimama na mwanaume mwingine nje ya mlango wangu nyumbani kwangu, wakiwa wameshikana. Lakini wakati namfuata yule mwanaume, nimemshikilia ili nimwadhibu, mke wangu akaja akamzuia, akamkinga, akasema kwamba yule ni kaka yake, na mimi sitambui kama yule ni kaka yake, na sijawahi kujua kwamba yule ni kaka yake.
Ndio.
Sema kaka zake wote nawajua. Sasa hichi kitu kinaniumiza kichwa sana, nashindwa kufikiria, nashindwa kuamua.
Sasa unajua, kwa akili yangu mimi hapo haraka haraka, akili yangu hapo mkeo anakusaliti.
Ha?
Hivyo hivyo mkeo anakusaliti.
Una hakika gani?
Sasa kwa mujibu wa situation ambayo wewe unanieleza kiuhalisia kabisa, kwa mwanamume mwenye akili zake timamu, kwa mazingira ambayo unakutana nayo wewe kiharaka haraka, alafu mtu anakwambia huyu kaka yangu, wakati kaka zake wote unafahamu katika familia, kaka huyo kaka gani?
Pengine ni kweli kakake.
Kaka huyo kaka gani? Huo kaka wa binadamu wa ubinadamu pia mtu unatakiwa kuona wivu, maana sheria inaruhusu kumuoa. Afueni hata ingekuwa kaka wa baba nitoke, mama nitoke pia. Wewe kaka huyo kaka gani? Tena nyumbani kwako eh? Mazingira gani au shehe wangu? Mimi sijaliona kwamba ndo kwanza leo wewe umeona. Mimi nimeona zaidi hapo, kama na siku mbili tatu nimeona, na sikuwahi kuja kukwambia.
Kwa hiyo ina maana kaka unajua ile?
Nalifahamu na nimeshindwa kukwambia kwa sababu mambo ya wanandoa waachie wenyewe. Kuna msemo anasema mambo ya Ngoswe muachie Ngoswe.
दिलों की बात नहीं जानते ये सब ज़ुबान वाले, वफा को जुर्म समझते हैं ये सब जहां वाले। अगर ये जुर्म है तो ये जुर्म बार बार करूं।